Naam, mtazamaji, picha unayoiona hiyo ni picha ambayo inakujia kwa njia ya moja kwa moja kutoka katika jumba la White House pale upande wa nyuma, huku ikiwa tayari rais anayeondoka madarakani akiwa na mkewe Rais Donald Trump. Hivi sasa wakati wowote kuanzia sasa watakuwa wanajiandaa kuhama kwa mara ya mwisho katika jumba lile la White House, kumaanisha kwamba safari yao hapo ndio mwisho ya utawala, saa chache tu kabla ya kuapishwa rasmi kwa rais wa 46 ambaye ni rais aliyoteuliwa Joe Biden na naibu wake ambaye ni Kamala Harris, ambao wanatarajiwa wakati wowote mwendo wa saa 1 saa 2 hivi watakuwa ni wenye kuapishwa rasmi na kuchukua hatamu za uongozi wa taifa hili kubwa la Marekani. Wakati wowote kuanzia mwendo wa saa 2 hivi itakuwa basi shughuli yenyewe ipo kileleni, hasa baada ya kufuatiliwa namna ambavyo imefaa kuwekwa ratiba namna ambavyo inavyotaka, na hatimaye sasa ulimwengu mzima utakuwa ni wenye kushuhudia. Hapa KTN mtazamaji itakuwa ni wenye kukuletea taarifa hizi kwa njia ya moja kwa moja kutoka Washington pale DC, ambako kutakuwa na sherehe zile za uapisho ikifuatia na itifaki ambazo zinazostahili kuwekwa. Kukuarifu tu ni kwamba rais anayeondoka madarakani Donald Trump hatohudhuria hafla hii, na hivi sasa anaagwa tu na upande wa jeshi bila kuwepo kwa naibu wake ambaye alitarajiwa kuwepo, lakini kwa sasa hatokuwepo kumwaga katika safari hii yake ya mwisho kuelekea kule katika jimbo lile la California. Kama unavyoona basi helikopta ile iko tayari kuwachukua na kuwapeleka katika uwanja wa ndege ambako watakuwa wanasubiriwa na ndege maalum ambayo itakayowasafirisha hadi katika jimbo la Florida. Biden na Harris. Mtazamaji, ni kionjo tu, na bila shaka tutakuwa tunakuletea taarifa namna ambavyo tunavyozipokea kwa njia moja kwa moja katika sehemu hiyo ya Washington DC, ikiwa tayari ndege ambayo ama helikopta ambayo inafaa kumuondoa ama kumsafirisha hadi katika uwanja wa ndege Donald Trump na hata mkewe Melania Trump basi itakuwa ni yenye kuondoka wakati wowote. Ni taarifa ambazo tutakuwa tunazozifuatilia kwa umakini zaidi katika kipindi hiki cha Mbiu ya KTN. Na vile vile kumbuka, kuanzia saa 12 hadi mwendo wa saa 2 na kuendelea, tutakuwa pia tunakuletea taarifa hizo kwa njia ya moja kwa moja tukiwa na wenzangu hapa studio. Lakini kwanza mtazamaji, kukuarifu ni kwamba zimesalia saa chache kabla ya Marekani kumpata rais mpya, na mataifa kote ulimwenguni yanasubiri kushuhudia uapisho wa Joe Biden na Kamala Harris kuwa rais na makamu wa rais wa 46 nchini Marekani. Kuapishwa kwa Biden kutaweka kikomo utawala wa miaka 4 wa rais anayeondoka madarakani Donald Trump. Utawala wa Trump, mtazamaji, utasalia kwenye kumbukumbu ya historia ya Marekani kama uliokuwa na utata, na hali hii ilitikisa hata mataifa mengi ulimwenguni. Ndio maana leo macho yote yako pale jijini Washington DC. Bara la Afrika pia lilionekana kupuuziliwa mbali na utawala wa Trump, huku wadadisi wa masuala ya siasa za kimataifa wakihoji kwamba bara la Afrika linasubiri kuona mabadiliko na utawala wa Biden. KTN News kama nilivyokuelezea itakuwa inakuletea hafla ya kuapishwa kwa Joe Biden na Kamala Harris moja kwa moja baadaye jioni ya leo. Na hivi sasa pia tutakuwa ni wenye kufuatilia kinachoendelea. Iwapo kutakuwa na matukio yoyote, basi itakuwa ni wenye kuwapeleka moja kwa moja kule jijini Washington ili tuangalie kinachoendelea, mtazamaji. Lakini kwa sasa pia vile vile tuungane na mhariri wa shirika la VOA kutoka Washington DC kule ambaye ni Hamza Mwamoyo. Nadhani Hamza unanipata vyema kabisa. Habari za saizi kaka?
Habari nzuri, habari za Nairobi.
Nairobi tunashukuru sana, na macho yote tumeelekeza Sehemu hiyo mlioko hapo Washington DC ili kuangalia historia ambayo bila shaka itakayokuwa ni yenye kunakiliwa siku hii ya leo. Labda tuarifu tu kwenye upande wa maandalizi kama mwanahabari pale, hali ikoje hivi sasa katika maandalizi ikiwa imesalia saa chache tu kabla ya sherehe nzima kuanza?
Naam, kwa sasa hivi ikiwa ni majira kama ya saa 2 asubuhi hapa, bado hali ni tulivu, hakujachangamka sana. Kinachoonekana tu uko nje, ofisi zetu hapa sisi ziko karibu sana na uwanja wa National Mall ambapo ni mbele ya jengo la Capitol ambapo sherehe zote zitafanyika. Kinachoonekana zaidi ni ulinzi na sengenge zilizowekwa na barabara zilizofungwa na ulinzi mkali sana ambao umewekwa kuzungukia eneo la sherehe zenyewe zitakazofanyika. Kwa hiyo mambo hayajaanza kuwa yamechangamka sana, lakini katika muda wa labda wa saa 1 au saa 1:30 zijazo, watu watakuwa wameanza, wale walioalikwa watakuwa wameanza kujitokeza na shughuli zitakuwa zinaanza. Sasa hivi unaona tu waandishi wa habari wanaendelea kukusanyika kutafuta sehemu nzuri za kuweza kufanyia kazi hiyo, lakini jicho kali sana limewekwa sasa hivi katika White House ambako Rais Donald Trump anakaribia kuondoka White House kuelekea Andrews Air Force Base ambako atapanda ndege kuelekea Florida, ndio itakuwa ni makazi yake. Na wakati huo huo katika nyumba hoteli moja inaitwa Blair House ambayo iko inaangaliana na White House, Joe Biden anajiandaa na yeye kutaka kuja katika jengo la Capitol kwa ajili ya sherehe. Kwa kawaida ingekuwa Joe Biden akitoka hapo anaelekea White House ambako angekaribishwa na Donald Trump na mke wake. Wangeingia ndani wakafanya mazungumzo kidogo, baada ya hapo wanaondoka wanakwenda Capitol Building kwa ajili ya sherehe. Lakini safari hii kutokana na Donald Trump kugomea kuhudhuria sherehe hizo, ina maana Joe Biden ataondoka moja kwa moja Blair House kwenda Capitol, na Trump hatahudhuria sherehe hizo, anaondoka anakwenda Andrews Air Force Base kuanza safari yake kuelekea Florida.
Unadhani tutarajie kumwona makamu wa rais Mike Pence ambaye kwa sasa anaarifiwa kwamba hayuko katika ule msafara ambao unatarajiwa kumuaga rais anaondoka mamlakani? Tunamtarajia labda yeye atachukua hatamu na kumuonyesha na ndani hali ilivyo na kadhalika. Tutarajie kama hilo?
Sijalisikia likizungumzwa hilo, lakini ninachojua na tunachofahamu kwa sasa ni kwamba Mike Pence, makamu rais, hata andamana na Donald Trump kwenda kumwaga kule Andrews Air Force Base. Badala yake Mike Pence atahudhuria sherehe za Capitol. Sasa kama yeye atachukua jukumu la kumkaribisha Joe Biden White House, hatujasikia habari hiyo, na hiyo sio kawaida kwa sababu White House ni nyumba ya rais, sio nyumba ya makamu rais. Kwa hiyo hilo hatujalisikia, lakini tunachojua ni kwamba atashiriki kikamilifu katika sherehe za kuapishwa kwa Joe Biden na Kamala Harris.
Vyema kabisa, umetutajia swala la usalama pale, jinsi hali ilivyo, na pia umezungumzia namna zile ngenge ambazo zimewekwa sehemu ile ambayo itakuwa ndio sehemu maalum ya shughuli hii. Hii hali iko tofauti vipi Hamza, ukitazamia na miaka 4 iliyopita ukilinganisha kipindi kile na hivi sasa, hali iko vipi?
Hali ni tofauti sana, ni tofauti yani katika kiwango kikubwa sana, kwa sababu ulinzi uliopo safari hii ni mkubwa sana, na kuna mambo mawili ambayo yanakanganya kidogo shughuli hii. Kwanza ni janga la corona. Hata kama kusingekuwa na ulinzi mkali sana, watu wanaohudhuria wangekuwa ni wachache kwa sababu ya kufanya ile kukaa mbalimbali kwa ajili ya janga la corona. Lakini tukio la Januari 6 la wafuasi wa Rais Donald Trump kuvamia jengo la Capitol limeleta wasiwasi mkubwa sana kwa upande wa ulinzi hapa, na ndio sababu jeshi la Marekani la ulinzi wa taifa wameenezwa katika eneo hili. Kuna wanajeshi walinzi wapatao 25,000 na inasemekana kwamba wingi huo ni mkubwa kuliko wanajeshi wa Marekani walioenda Afghanistan. Hiyo yote ni kwa sababu kutokana na ile vurugu zilizotokea Januari 6, katika kujikinga kusitokee kitu kingine chochote, ndio sababu ulinzi umekuwa mkali sana. Kwa hiyo hiyo ni tofauti sana na kwa mfano miaka 4 iliyopita wakati Donald Trump anaapishwa kwa mara ya kwanza, ambapo watu kwa kawaida wanajaa sana katika uwanja, katika National Mall, au miaka ya Barack Obama ambapo ukilinganisha kwa wingi wa watu, miaka ya Barack Obama ilikuwa na wingi wa watu zaidi katika historia kuliko wakati wowote, hasa wakati alipoapishwa kwa mara ya kwanza 2008. Kwa hiyo matokeo haya ya kuapishwa kwa rais yanakuwa na ladha tofauti. Kila tukio lina ladha yake. Wakati wa George Bush anaapishwa kwa mara ya pili, awamu yake ya pili, kulikuwa na baridi sana hapa Washington, na leo pia kuna baridi, lakini haifikii wakati ule, kiasi ya kwamba kuna watu walikuwa wanaanguka, wanazimia kutokana na baridi. Lakini kila tukio linakuwa na ladha yake tofauti. Kwa leo ladha kubwa sana inaonekana ni hili swala la ulinzi, na bila shaka idadi ya watu watakaohudhuria haitakuwa kubwa sana kutokana na mambo hayo mawili.
Bila shaka Hamza, tatizo lile la Januari 6 lililotokea pale likashuhudiwa, wenyewe walilitaja kuwa ni uvamizi ama ugaidi wa ndani, na ndio uliopelekea kuchukua tahadhari hizi za mapema. Nakumbuka miaka ya nyuma, na pia kulingana na historia ambayo nilionayo kiasi, ni kwamba hili ni sherehe ambayo huvutia watu hata kutoka majimbo mengine mingi tu. Je, kuna dalili za baadhi kutoka majimbo tofauti ya Marekani kuonekana siku hii ya leo, wakati ambapo tayari kuna hizi tahadhari dhidi ya maambukizi haya ya virusi vya COVID-19?
Naam, sherehe hizi zinaheshimiwa sana na Wamarekani. Ni sherehe ambazo ni tukio ambalo katika ishara za Marekani na zinaonyesha demokrasia ya Marekani jinsi inavyofanya kazi, vile viongozi wanavyokabidhiana madaraka kutoka kiongozi mmoja kwenda mmoja katika hali ya utulivu kabisa, utaratibu ambao unajirudia kila baada ya miaka minne au baada ya miaka 8 kama kiongozi amechukua awamu mbili. Kwa hiyo ni sherehe ambazo na utamaduni ambao unapendwa sana na Wamarekani, na kawaida kama unavyosema huwa watu wanakuja kutoka sehemu mbalimbali za majimbo mengine kuja kuhudhuria. Lakini kwa mwaka huu hapana, haitakuwa hivyo. Meya wa jiji la Washington amewaomba watu wasije Washington kabisa. Sasa sio kwamba hawatakuja, watakuwepo, lakini wengi labda wataishia kwenye mahoteli kuangalia katika television, au wataishia katika sehemu ambazo ziko mbali kidogo na eneo la National Mall, na labda baadaye usiku watahudhuria sherehe nyingine nyingine ambazo zitakuwa zinafanyika kama sehemu ya sherehe hizi za kuapishwa. Kwa hiyo kwa kweli ni tukio ambalo litakuwa limepungua zile bashasha zake kutokana na hiyo hali ya janga la corona pamoja na swala la ulinzi.
Naomba nikukatize kidogo, maanake tunafuatilia pia kupitia Reuters, na tayari rais anayeondoka mamlakani na mkewe Donald Trump wanaelekea katika helikopta ambayo iko pale Washington DC, mtazamaji, hivi sasa, ili waweze kuiabiri na iwapeleke hadi katika uwanja wa ndege ambao tayari pia ile Air Force One kama sijakosea inawasubiri waanze kuchukua safari yao ya mwisho, na hawatorejea tena sehemu hii katika makao haya, manake ni kana kwamba ndio wanahama hivi sasa kuelekea katika jimbo lile la Florida kwenye makao yao halisi. Na ni shughuli ambayo mtazamaji unaoipata hivi sasa kwa njia ya moja kwa moja. Nadhani Hamza ulituarifu kwamba tayari ndege iko sehemu ile, na naona bado familia wanaendelea kutoka mmoja baada ya mwingine, na wamebeba mabagi, yani wanahama tuseme, wanaelekea zao katika makao yao mapya katika jimbo la Florida kule, chini ya uangalizi wa karibu sana. Yuko pale, nadhani jeshi liko pale linafuatilia kila kitu kwa ukaribu, na kama tulivyoelezewa hapo awali na tukathibitishiwa pia na Hamza ni kwamba makamu wa rais Mike Pence hayuko katika sehemu hii ambapo huwa utarajiwa kumwaga naibu ama huwa kumwaga rais, lakini hayuko hivi sasa. Ni Donald Trump na familia yake na wafanyikazi wake wa karibu sana ambao ndio sasa wanaabiri helikopta ambayo iko pale ya kijeshi moja kwa moja iwapeleke hadi katika uwanja wa ndege mkubwa ambao ulioko sehemu hiyo ambapo Air Force One ndio inatarajiwa. Hamza, hii ni tofauti sana na marais waliopita.
Kwa nini inakuwa hivi kwa sasa? Je, ni huu uhasama ama kulingana na utawala ambao Rais Donald Trump amekuwa nao ambao nitaweza sema ni kama wa ukaidi?
Ni maamuzi ya Donald Trump ya ukaidi kama unavyosema. Kwa sababu kama unavyojua Donald Trump amekuwa akikataa kukubali kushindwa. Ingawaje Jumanne usiku alitoa video ambapo alionyesha, ndio kwa mara ya kwanza alikiri kwamba kuna uongozi mpya unakuja utaingia kuanzia Jumatano, kuanzia leo hivi, na akautakia heri na kuwataka wafuasi wake waupe ushirikiano, lakini hakumtaja Joe Biden hata kidogo. Lakini kwa jumla amekuwa mkaidi sana, na moja ya kubwa ambalo amefanya ndio hilo la kukataa kwenda kuhudhuria sherehe za kuapishwa kwa Joe Biden, kitendo ambacho hakijawahi kutokea katika miaka 150 iliyopita. Viongozi wote katika muda huo wamekuwa wanakwenda wanashirikia. Utaratibu nafikiri nimeeleza, ngoja niurudie, ni kwamba utaratibu ni kwamba asubuhi kama hii Joe Biden angekuwa anaenda pale White House yeye na mke wake, anakaribishwa pale na Rais Donald Trump na Melania Trump, wanaingia ndani, wanazungumza kidogo, kumuonyesha tu kwamba hapa ni hivi na hii Oval Office yako itakuwa hii, deski lako ni hili na nini. Ni vitu ambavyo Joe Biden yeye anavifahamu kwa sababu kama alikuwa makamu rais anaijua White House vizuri, lakini kwa utaratibu unakuwa huo. Wakishakaa pale na kupata chai kidogo, wanaondoka kwa pamoja, wanaelekea Capitol Building ambako sherehe zinafanyika. Huo ndio utaratibu ambao umekuwa ukiendelea kwa miaka mingi sana bila kukosa. Sasa kwa sababu mwaka huu Donald Trump amesema hatahudhuria sherehe hizo, ndio sababu anaamua kuondoka moja kwa moja, anapanda helikopta anaenda Andrews Air Force Base. Hicho ni kituo cha jeshi la anga ambapo viongozi wa Marekani kwa kawaida huwa wanaanzia safari zao au wakirudi mjini wanarudia hapo. Pale ndo atapanda ndege, na naona helikopta ndo kama hivyo inaanza kupaa, ndo atapanda ndege kwenda zake Florida kule Mar-a-Lago, na huko ndo itakuwa ndo nyumba yake ya retirement, na ndio tumemwona kwa mara ya mwisho kama rais wa Marekani.
Vyema kabisa. Kabla sijakuacha, nadhani ni vyema pia kukuuliza ili kupata pia taswira upande wenu, Marekani ama ulimwengu hivi sasa utarajie Marekani ya aina gani wakati ambapo rais huyu Donald Trump ambaye anaondoka mamlakani hivi sasa na kupisha hatamu ya uongozi mpya wa rais ambaye aliteuliwa Joe Biden? Marekani, ulimwengu utarajie Marekani ya aina gani?
Hata kwa Wamarekani wenyewe, Wamarekani wengi wanapumua sasa hivi, wanapumua kama vile sasa hivi White House anaingia mtu mzima, mtu mwenye utulivu, mtu ambaye atashusha zile hamasa za ugomvi ugomvi na kuwa mtu ambaye ana utaratibu na mwenendo na tabia zenye ushirikiano zaidi. Kwa hiyo bila shaka hilo ni jambo ambalo Wamarekani wengi wanalitazamia kutoka kwa Joe Biden, na bila shaka kutokana na uzoefu wake wa miaka mingi katika baraza la Seneti la Marekani pamoja na kazi yake kama makamu rais wakati wa utawala wa Barack Obama, nafikiri atachukua hatua za kwanza kwanza kabisa kujaribu kurejesha uhusiano mzuri na nchi za nje, hasa pia marafiki wa karibu sana wa Marekani kikawaida, kwa sababu Donald Trump hakuwa akitilia maanani uhusiano na nchi za karibu sana katika mataifa ya nje. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo bila shaka Joe Biden atayafanya kwa haraka zaidi, lakini kubwa ambalo litamkabili na kubwa ambalo inabidi afanye ili aonekane kweli kiongozi ameingia ni kulishughulikia swala la janga la corona.
Asante sana Hamza kwa taarifa hiyo ya kina kabisa. Nadhani mara ya mwisho ukiona ndege kipaa hivyo ni wakati alikuwa anapelekwa katika ile hospitali ya kijeshi, rais anayeondoka mamlakani Donald Trump kupokea matibabu wakati alikuwa mgonjwa mwaka jana, lakini sasa hii ni safari yake ya mwisho mtazamaji, na anaelekea sehemu ya Florida, lakini anachukuliwa na kwenye uwanja wa ndege na Air Force One ambayo itamchukua yeye na familia yake na hata mizigo ambayo ako nayo ambayo umeiona akitoka na mabagi.
ili wapeleke katika jimbo lile la Florida ambayo ndio itakuwa sasa ndio makao yake mapya. Mtazamaji, hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN. Kumbuka tutakuwa ni wenye kuzifuatilia kwa umakini kile ambacho kinachoendelea hivi sasa. Pia ni kana kwamba tuko kuna picha pia tunazozipokea katika hoteli ambayo rais anayetarajiwa kuingia Joe Biden yuko na amekaa pale na familia yake. Hizo picha nadhani naam tumezipata. Hiyo ni hoteli ambayo Joe Biden bila shaka yuko na atakuwa ni mwenye kutoka wakati wowote kuelekea katika jumba lile la White House, wakati huu ambapo tayari rais anayeondoka madarakani Donald Trump na familia yake wameondoka. Taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii hapa nchini Kenya, ambapo tunakuletea matangazo ya moja kwa moja, kando na taarifa ambazo pia tutakuwa tumekuandalia. Katika sehemu yetu ya pili nitakuwa ni mwenye kukuletea taarifa ambazo tulizonazo hapa katika meza yetu ya habari, alafu vile vile tutakuwa na mahojiano na profesa mmoja ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu kule nchini Marekani katika jimbo la New York. Naye pia atakuwa ni mwenye kutupa taswira ya Marekani inayofuata, Marekani ambayo inayotarajiwa na Waamerika wanatarajia nini katika utawala huu ambao unaingia hivi sasa mpya, ambao leo mwendo wa saa 2 atakuwa tayari ashaapishwa ama ndo atakuwa anaapishwa rais ambaye anayechukua madaraka, rais mtarajiwa ambaye ni Joe Biden akiwa na naibu wake Kamala Harris. Mtazamaji, tutakuwa ni wenye kukuletea taarifa hizo pia kuanzia saa 12 jioni, na tukiwa pia na wageni wetu mbalimbali ambao watakuwa ni wachanganuzi wakiangazia masuala mbalimbali, kutoka masuala ya siasa ya nchini Marekani hadi masuala ya siasa ambayo inaangaziwa nje ya Marekani, na vile vile uchumi unatarajiwa kuwa katika hali gani, kando na wananchi wenyewe namna ambavyo watakuwa wanashirikiana na mataifa mengine. Kumbuka hili ni mojawapo ya taifa kubwa sana ulimwenguni ambalo lenye demokrasia aina yake. Hata hivyo, kidogo tu nitasema limepujuka kutokamana na utawala uliopita wa rais ambaye anayeondoka mamlakani Donald Trump, kutokamana na utawala ambao kidogo haukulipeleka vema taifa hili la Marekani. Lakini je, huu ndio mwisho? Ulimwengu utarajie utawala wa aina gani kutoka kwa rais ambaye anayekuja hivi sasa? Hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo tutakuwa ni wenye kuyajadili tukiwa na Profesa David Monda ambaye tutakuwa naye moja kwa moja kutoka hapa hapa nchini Kenya. Kwa sasa yuko nchini Kenya, lakini yeye ni profesa ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu kimoja nchini Marekani kule. Hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN. Baadaye kidogo pia nitakuelezea kinachoendelea hapa nchini Kenya. Endelea kuwa nasi.